Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, kama utaratibu wetu wa kukuletea vitu vizuri, na siku zote tumekuwa tukifanya hivyo, exclusive nyingi sana ambazo tumekuwa tukizifanya kwa ajili yako wewe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali. Leo nimerudi tena kwa mwanasiasa maarufu, mwanasiasa nguli, makamu mwenyekiti wa Chadema, Tundu Lissu. Kumekuwa na trend hapa katikati ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Na in fact haki za binadamu watu wanazaliwa nazo. Mtu unazaliwa una haki ya kuishi na una haki ya kuhai na kadhalika. Sasa baada ya kuzaliwa kuishi, kuna ya kwako ambayo utaamua, ambayo labda inatafsiriwa na tamaduni yako au inatafsiriwa na utashi wako. Yamezungumzwa sana kwenye majukwaa, taasisi za kidini, wanasiasa, viongozi mbalimbali duniani. Imekuwa ni trend kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja. Imetajwa sana kwenye majukwaa mbalimbali huko. Yes, inatajwa kuwa ni sehemu ya haki za binadamu. Msimamo wa Mheshimiwa Lissu kuhusiana na hili ni upi? Au maoni yako ni yapi kuhusiana na hili?
Mapenzi ya jinsia moja sio haki za binadamu. Ingekuwa imeandikwa kwenye nini? Kwenye katiba ya nchi yetu kwamba kuna nini? Kuna katiba ya Afrika ya Kusini inaruhusu, by the way.
Unaruhusiwa kufanya hivi.
Na katiba za nchi zingine zinaruhusu. Ya kwetu haijaorodhesha
Yapi ni haki, yapi sio haki?
katika yepi haki. Masuala ya ushoga hayako kwenye katiba yetu. Nchi hii tumetungiwa sheria ilitungwa na Waingereza mwaka 1934 ya kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Hiyo sheria ya mwaka 34 ikaongezwa makali mwaka 59 na Waingereza. Mwaka 98 ikafanywa marekebisho mengine, ikaongezwa makali zaidi. Ikatungwa sheria inaitwa Sexual Offences Special Provisions Act, vifungu maalum vya makosa ya ngono ya 98.
Hiyo ni amendment ya 98. Okay.
Kuna sheria kali inayopiga mambo ya ushoga tangu mwaka 34
Mpaka leo.
mpaka leo. Sasa swali ni nini?
Ni nini?
Swali ni je, serikali yetu,
Ndio.
mawaziri wetu, kina Mwakyembe, nimsikia Mwakyembe anazungumza sana, hii serikali ya CCM na Samia na hawa ambao wameongoza miaka yote hii, wameisimamiaje hiyo sheria inayopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja? Ukiwasikia wanavyozungumza utafikiria hawayapendi. Kama kweli hawayapendi, watuambie tangu wameingia madarakani mwaka 61 sheria hii wameikuta, wamekamata watu wangapi?
Ambao wanajihusisha na
Wamewafunga wangapi? Wamewashtaki wangapi? Wamefunga wangapi? Kwa sababu wao ni serikali, wana jeshi la polisi, wana wapelelezi, wana mahakama, wana mapesa. Haya maneno wanajifanya waadilifu, sijui nini, hatupendi wazungu, wanatuletea mambo ya kishenzi. Haya mmeyakataza kwenye sheria zenu kwa miaka 90. Mwaka ujao utakuwa mwaka wa 90 tangu hiyo sheria itungwe, na ilitungwa na wazungu. Sawa sawa.
sasa
Mmeisimamiaje? Unanifahamu?
na kufahamu.
Mmeisimamiaje? Kwa hiyo tunahitaji kuuliza maswali ya msingi. Wazungu wanatuletea mambo ya ushoga. Wazungu wamewatungieni sheria ya kuyapiga marufuku haya mambo ya ushoga tangu mwaka 34, na ipo mpaka leo kwenye vitabu vyetu, na imeweka sheria adhabu kali. Mliongeza ukali wa adhabu mwaka 98.
Mmefunga wangapi?
Okay.
Mmefunga wangapi? Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alianza na yeye hii nani hii. Hayo bwana ni huo sio msimamo wa serikali ya Tanzania, huu ni msimamo binafsi wa Makonda. Hawa ndio wanataka kutuaminisha kwamba wao hawapendi ushoga. Kama hawaupendi watuambie wamefunga wangapi kwa mujibu wa sheria hii.
Sasa kwa mujibu wa sheria limekaa hivyo, lakini wapo watu ambao wanamwamini sana. Kuna opinion leader in fact kwenye maisha ya kawaida kwamba wanaaminika sana.
Ndio.
Yes, wanasiasa, wao wachumi, waandishi wa habari, kwamba akizungumza jambo watu watalifuata. Mimi natamani leo hii uzungumze na jamii ya Watanzania kuhusiana na hili. Ili kuna watu ambao wanakuamini sana waondoke na imani kutoka kwako.
Nizungumze lipi ambalo sijalizungumza? Maana yake nimesema
Tumezungumza kwenye sheria, sasa tuzungumze maoni binafsi ya Mheshimiwa Lissu.
hayo si ndio maoni yangu binafsi?
Umeitafsiri sheria?
Hayo ni maoni yangu binafsi ya kisheria. Haya mambo yanakatazwa, hayapo kwenye katiba, sio haki za binadamu, yapo yamekatazwa na sheria, yatakiwa yasimamiwe. Mbona hayasimamiwi?
Okay.
Mbona hayasimamiwi? Unaniuliza mimi swali ili waseme
Lakini swala naam. Lakini kuhusiana na sheria ni jambo moja, kwa sababu haya mambo yanatokana na malezi na maadili na kadhalika.
Maadili, viongozi wa kidini wanafanya nini?
Yes. Okay. Familia.
Sawa. Familia tunafanya nini? Hao viongozi wanaosimamia maadili wanasimamiaje maadili? Maana tunaambiwa, tunasoma sehemu mbalimbali duniani kwamba huu uchafu huu umejaa vile vile kwa taasisi za dini. Maaskofu wamekamatwa all over duniani wanafanya uchafu huu. Kwa hiyo tufanye nini? Tuzungumze kwa upana wake. Nani ni msafi hapa? Hawa wanaokaa nani, mbona maaskofu wanafungwa kila mahali?
Okay. Sawa.
Hawa ambao wanasiasa, viongozi tumechaguliwa wanafanya waadilifu. Sheria hii hapa kwa nini hamuisimamii? Kwa nini hamjai kuisimamia? Nyie ni waadilifu gani? Unanifahamu?
Nakufahamu
Na of course sisi kama wazazi na kama jamii tuna wajibu wake vile vile. Tuna wajibu wetu vile vile. Nachotaka kusema ni kwamba hakuna mtu wa kumnyooshea mwingine kidole hapa kwamba oh, nani mimi napinga, wewe unaunga mkono.
kwamba wewe ni mchafu.
Unaunga mkono kweli? Au unapinga kweli? Kwa ushahidi huu?
Sawa, mimi nakushukuru sana. Kimsingi unamfahamu vizuri sana kwamba ni miongoni mwa wanasiasa kama si Afrika Mashariki basi ni Afrika kwa ujumla wenye ushawishi na nguvu kubwa sana ya kisiasa. Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema, nimekutana naye leo na kuzungumza naye. Nyuma ya kamera alikuwepo Deogratias, mimi naitwa Richard Ngaila. Asante.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.